Kwa nini unalalamika? Kwa nini unalalamika? Kwa nini unalalamika kila siku? Kwa sababu wewe unaamini kwamba mahusiano yana formula. Wewe unaamini kwamba mahusiano bwana yashauriki bwana, kila mmoja na njia yake. Ndicho ambacho unakiamini wewe. Ndio maana kila siku unalalamika, huyu mwanamke anisikilizi, huyu mwanamke anafanya mambo yake, huyu mwanamke ana kiburi, huyu mwanamke ana hii. Kwa sababu gani? Wewe unaishi kinyume na asili yake, unaishi kinyume na sheria za utaratibu za wanaume ambazo muumba wako alikwambia ishi naye kwa akili. Alikwambia hivyo kwamba unatakiwa uishi naye kwa akili, ujue kwamba haya mahusiano yana misingi yake. Ndio maana anakudharau, ndio maana anakujibu ovyo, ndio maana anakutukana. Kuna wengine mpaka mnapigwa man, ya inasikitisha sana. Yaani inafika hatua mpaka unapigwa na mwanamke wako. Sasa wewe unaenda kuwa baba wa nani ama baba ni nini? Kwa sababu sasa sisi tunakoelekea huko, baba anaenda kubakia jina, anabakia jina baba, anabakia jina tu, lakini ile nafasi, lile jukumu alipo. Kwa nini? Hujui kanuni za mahusiano, hujui sheria za mahusiano. Wewe unaishi tu, unategemea nini? Unategemea familia gani itoke hapo? Unategemea uzao gani? Mtazame mtoto wako wa kiume akija kukua atasimama vipi kwenye jamii? Na akateseke kama wewe unavyohangaika kwenye mahusiano, unavyotapatapa. Mahusiano yana kanuni, yana sheria. Njoo darasani sasa hivi